Hapa amezaliwa tayari yuko na meno yake kwa mdomo? Hakuna. Na mtoto akizaliwa kama huyo huwa anatupwa. Mtu kama huyo utakuwa umezaa msukule. Unaenda unamwangalia mti mkubwa unamweka hapo. Tumebarikiwa pale, tuko na pango pale chini. Kizaa mtoto kama huyo unaenda na namweka huko. Sasa wewe Mkristo ambaye nawe ni mdogo unafanya mambo ya watu wakubwa, tukuweke wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Tukakutafutie chini ya mti nawe tukuweke. Haya, rekebisha, fanya yale ambayo wenzako wanayafanya kulingana na ule umri, kulingana na ule umri. Sifikiri kwamba Amani uwe rafiki yako ni huyu. Hata huyu mdogo anasema nenda kwa rafiki yangu, rafiki yake ni Amani. Ama Amani anasema nenda kwa rafiki yake, rafiki yake ni huyu. Amani, mnaongea nini na huyu? Ama huyu anakwambia nini wewe Amani mpaka yani mpaka Aya, nimesema tafuta rafiki ambaye ameokoka ndio uweze kutembea na yeye pamoja. Nafanya yale ambayo wenzako wanafanya, take part in the church activities. Hii ninayotaka kuisema inaenda sana kwa wadada. Wadada semeni ye, wadade. Nikana kuwa hawapo. Ukiona wadugu, sikilizeni, ukiona mwanadada ambaye kufanyiwa lazima aangalie nyuma, angalie ni nani anayemwita, ndio jina lako wewe. Sasa ukiona mwanadada umeshikana mwanadada ambaye lazima aangalie, jua mwanadada huyo ana shida ya kiroho. Huyo mwanadada sampuli huyo, na ninawaelewa maana dada wa kwanza ulimwenguni alimuelewa nyoka. Yaani hiyo Hawa alielewa. Alifanyaje Hawa? Hiyo Hawa alielewa mpaka akaelewana kabisa na nyoka ile, akajua ndiye anaitwa, kwa akaenda hapo shamba la Edeni. Kwa hivyo nasema hivi, dada ambaye umeokoka, kuwa na msimamo. Bwana asifiwe. Kwani ndio jina lako, si mtu wa kuheshimu. Ukisikia hiyo watapata kwenda. Fata, kama hakujui jina, fadhali akwambie dada tafadhali. Hapo unaweza ukamsikiliza, lakini tena na wewe nawe unasimama nawe na unamwangalia. Tutakuelewa kwamba afya yako ya kiroho iko chini. Hiyo ni dalili moja ya kwamba afya yako ya kiroho iko chini. Dada mwenye kusikiza. Lakini pia jambo lingine, utajuaje ama dalili moja ya mtu ambaye afya yake ya kiroho iko chini ni yule ambaye anageuza makanisa kila leo. Leo yuko Galanema kwa Pastor Samson, kesho tamsikia yuko kwa Pastor nani hapa chini, Pastor Isaac. Kesho kutwa utamsikia yuko Bambanyani. Kesho ile nyingine utamsikia yuko kule, kama unaenda Kolomboni kuna kanisa hapa. Yeye na makanisa In other words, wanaitwa church prostitutes. Church prostitutes. Kila Jumapili yuko kwa kanisa tofauti. Kila Jumapili yuko kwa kanisa tofauti. Huyo mwelewe ni dalili ya kwamba kiroho yuko down. Kiroho yuko down. Anachotafuta kwa makanisa hayo hakijulikani nini. Hapo yupo yupo tu. Anafuata mawimbi. Akienda akifika kule akiona dance wanafanya dancing mzuri, haya anasema mimi nitakuwa mshirika wa hapa. Akienda kule akipewa microphone akiongoza uimbaji, sema Jumapili nitakuwa mshirika wa hapa. Mshirika ama Mkristo ambaye ana dalili hizo, muelewe kwamba ni Mkristo ambaye yuko na shida ya kiroho, hajakula akashiba kiroho. Mkristo ambaye anageuza makanisa, change churches every now and then. Change churches every now and then. Number 10. Mkristo ambaye naye utamuona kila mara yeye ndio anataka kuombewa. Nimesema huyu shida yake ni kwamba hawezi kuomba, number one, point number one. Sasa huyu Mkristo aina hii ambaye kila mara anataka yeye aombewe yeye. Mchungaji tu akisimama akihubiri akisema basi kama kuna mtu ana shida aje mbele, yeye ndio wa kwanza amefika. Akienda mkutano wowote ukimwona yeye mchungaji akishahubiri akimaliza akisema mwenye shida, huyo ndio wa kwanza. Ni dalili ya kwamba mtu huyo kiroho ana mateso, anateseka kiroho, hana afya ya kiroho. Mtu ambaye always would ask people for prayers or to pray for him or her. Sasa unataka watu wafunge, unataka watu waombe kwa ajili yako, wewe mwenyewe ufungi, huombi, lakini unataka watu wakuombe. Ndio maana kuna wachungaji wengine wamejua, kwa sababu kuna Wakristo ambao wao hawafungi na hawaombi. Sasa Wakristo siku hizi wachungaji siku hizi wanauza maombi. Unaenda kwake kwambia mimi nitafunga siku 3, lakini ile siku Wakristo wazuri wanatumia neno nitapanda. Takuwa milimani siku 3. Kwa hivyo ile siku itakuwa nashuka, ile siku itakuwa nashuka. Sasa ndio utaniletea kilo 2 za mchele, utaniletea 500 na jogoo. Nije nishuke, maana nitakuwa nimepanda sasa. Lakini Mkristo unafanyaje? Kwa sababu sasa wewe ndio mwenye hiyo haja, unatafuta, si ni kweli? Unatafuta. Alafu nakwambia na ulete sadaka kubwa kwenye bahasha na si chini, si chini. Usimletee Mungu sadaka kilema, usimletee Mungu sadaka kilema. Eka Mungu, mwekee Mungu sadaka nzuri, sadaka nzuri ya kama 5,000, 6,000 na kuendelea. Kwa sababu hutaki kuomba, kwa sababu hutaki kumuuliza Mungu juu ya matatizo yako, inabidi utoe kwa sababu uko na shida. Mkristo asiyekuwa na afya ya kiroho kila mara atauliza maombi na atayanunua kwa bei gani. Sasa usiwe Mkristo aina hiyo. Mkristo ambaye anaweza anakosa hata kichwa tu ndio inamgonga tu, kichwa tu kidogo, lazima mchungaji, mchungaji, Bwana asifiwe. Jana basi, kutoka jana nilipotoka pale kwenye semina, basi kichwa, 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 kichwa. Lazima mpigie simu mchungaji saa 8 usiku, maana kichwa kichwa tu. Sasa wewe nawe ambaye unauza maombi, wewe ambaye ukiomba lazima ulipwe, Ni mchungaji naye pia aina hiyo, ambaye kiroho pia naye yuko down. Kisikia mchungaji anakwambia niletee 2,000, niletee 1,000 ili niweze kukuombea, jua huyo naye kiroho hana afya ya kiroho, mwelewe. Nambari ya 11, always sees the negative. Mkristo ambaye kila mara anaona ubaya wa mtu, anaona ubaya wa kitu, hakuna jema, hakuna jema kwake. Walienda kumtembelea huyo. Mimi sikuweza kutembelewa, mimi ndio sikuweza kutembelewa. Walienda si ni kwa sababu basi, si ni kwa sababu. Mlipanga pengine hata kulikuwa na harusi siku hiyo, watu wanataka kutoa madera, hakuwa. Basi ikatokelezea kwamba nyie mliokuwa mkakaa na mkapanga hiyo sare mkavaa. Mimi basi kwani nilikuwa na maana, kwani mimi ndio nafikiria mimi nilikuwa na pesa, mimi.